Niko Ilala, Ilala Bungoni, maeneo ya Sharif Shamba. Kwa hiyo nipo na ndugu zangu hapa, nataka nipige nao story mbili tatu. Nimewabamba sehemu wametulia na nini, inabidi tuzungumze nao masuala yetu yale yanafahamika. Salamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Uko poa?
Fresh kabisa.
Jina naitwa nani?
Abduli Shabani.
Abdul Shabani.
Yeah.
Sawa. Sasa Bwana Abdul Shabani, na swali kidogo nataka nikuulize.
Yeah.
Kipindi cha miaka 10 ya mwanadamu kuishi kinaitwaje?
Kipindi cha miaka 10.
Cha miaka 10 cha mwanadamu kuishi. Kama tukichukua mchicha, tukichukua matembele, majani ya maboga sijui, si ndio?
Eh.
Kwa ujumla wake ile si inaitwa mboga za majani, si ndio eh?
Eh. Eh.
Sasa tukichukua sasa ile miaka 10 ya binadamu kuishi kwa ujumla wake inaitwaje?
Au sijajua bado.
Nitarudi kwako, nitarudi kwako. Nitarudi kwako. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Sheikh nani?
Naitwa Kasim.
Kasim. Yaani ka telefoni.
Mm.
Yaani kasimu kadogo dogo.
Yeah. Mm.
Lakini kana kwa laini mbili, kana kusave. Uko poa kabisa.
Niko fresh. Mm.
Sasa ndugu yangu, unaposikia neno muongo, wewe kwenye akili yako nini kinachokujia kwa haraka haraka?
Nani ninaposikia neno muongo? Yaani kwanza muongo hakuna mtu asiyekuwa muongo kwanza. Kila mtu muongo.
Kwa muongo ni mtu.
Yaani kitu chochote, yaani muongo ni kitu, lakini mtu yote lazima aongope kwa jambo lolote. Labda kupitia ibada, kumwabudu Mungu ndio uwezi kumuongopa. Lakini naamini walioko wengi wasiofanya biashara, iwe unataka kumwambia mtu yoyote yule kuhusu jambo lolote, lazima umuongope ndipo upate mafanikio.
Sasa hii muongo haina maana nyingine.
Mm. Muongo. Muongo, kuna maana nyingi tu.
Unazijua?
Siwezi kuzijua zote kwa sababu sijua neno la muongo ni pia lina maana nyingi, kwa hiyo siwezi kuzidadavua zote. Mm.
Sawa. Sasa ndugu zangu, naona mko busy na pikipiki. Yaani ghafla tu pikipiki imekuwa mbovu. Sio kwamba tunakimbia na kijanja.
Inawezekana.
Nini tena nimekiangusha jamani? Sasa wewe mimi nikisema neno muongo kwenye akili yako nini kinakujia haraka haraka?
Ukisema neno muongo, inamaanisha umenidanganya.
Nimekudanganya wewe. Kwa hiyo muongo maana yake ni mtu mdanganyifu. Haina maana nyingine hii.
Kwa maana najua mimi ndio hiyo.
Kwa hiyo kama mimi mdanganyifu niko peke yangu hapa nimedanganya, tunasema muongo mmoja kwa sababu nipo mmoja. Kwa hiyo muongo mmoja.
Kwa sababu muongo utakuwa umenidanganya, sio muongo mmoja, itakuwa wewe umenidanganya mimi, sio muongo mmoja.
Kwa hiyo tukiwa mimi na wewe tumedanganya tunakuwa waongo wawili au muongo wawili.
Unasema yani nikiwa mimi na wewe nasema wewe umenidanganya.
Hii muongo haina maana nyingine.
Hiyo ndio maana ninayojua mimi.
Wewe unajua maana nyingine muongo?
Hapana, sijui.
Hauijui?
Sijui kabisa.
Kwa nini sasa hujui? Hapo inaonekana kabisa hata hutaki kuijua.
Sio kama sitaki, ila bali sijui tu. Ya.
Bwana, ngoja kwanza niende kwa Hala Madrid kwanza.
Ambie bosi wangu.
Uko poa?
Kwa safi tu.
Shwari kabisa.
Bomba kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Julius Jackson.
Sawa bwana Juli.
Yeah.
Kwa hiyo kama wewe unaposikia neno muongo katika akili yako kinachokujia haraka haraka ni nini?
Yeah. Muongo, nikishasikia neno muongo inachonijia haraka haraka ni nini? Kitakachonijia ni nakuwa nishajua muongo. Niepukana naye vipi au nifanye naye kazi vipi?
Akiwa mmoja ndo anaitwa muongo mmoja.
Akiwa muongo muongo tu. Sio.
Akiwa kama mimi hapa muongo, niko peke yangu hivi, si ndo muongo mmoja?
Sio mmoja. Lazima nitasema tu muongo. Haijalishi muongo mmoja.
Kwa wawili hivi mimi na wewe tumedanganya,
Waongo.
sio muongo wawili.
Waongo.
Hasa kuna neno watu wanasemaga muongo mmoja, waga na maana gani?
Mimi sijawahi kusikia. Sasa muongo mmoja.
Hujawahi kusikia muongo mmoja?
Mimi sijawahi kusikia.
Wewe bwana, hujawahi kusikia muongo mmoja?
Mimi nashawahi kusikia mlongo mmoja.
Ushawahi kusikia?
Eh.
Wapi wewe umesikia wapi?
Si mambo ya shule shule tu.
Shule.
Eh.
Ukiwa primary au ukiwa O level?
Primary.
Primary.
Yeah.
Ukaambiwa ina maana gani ulivyomuuliza mwalimu?
Mwalimu sijamuuliza mimi.
Umeachana nayo, unaona kama sio muhimu, haitoki kwenye mtihani.
Eh. Sijamuuliza mwalimu, mimi achana nayo.
Lakini ulikutana nayo kwenye mtihani.
Eh.
Kipindi cha muongo mmoja ni nini? Ukukutana nalo hilo kwenye mtihani?
Sasa huko unanikumbusha mbali huko. Nikutana nao sema yaani kulisema ni kwa sababu nishasahau.
Au kujuta sasa ulivyolipuuza wakati mwalimu anafundisha afu ukakutana nayo kwenye mtihani?
Ule muda ule nimekutana nao nimejibu vizuri tu, lakini kwa sasa hivi siwezi nikakujibu.
Ushasahau, limefutika.
Eh.
Limefutika.
Eh.
Da. Sasa sijui itakuwaje. Mimi nataka nilijue ili muongo mmoja lina maana gani ujue.
Mimi kwa kweli sijui.
Da. Hemu ngoja niende nikamuuli. Abdurahmani, eh? Sawa. Mwanadamu akiishi miaka 10, kile kipindi cha miaka 10 kinaitwaje?
Mm. Decade.
Decade.
Mm.
Hilo neno la Kiingereza hilo.
Eh.
Huko unanitia kiu huko. Maji yako mbali.
Kwa Kiswahili nimesahau.
Wewe unajua mambo ya Kiingereza tu.
Mm.
Wewe huko ni Abdurahmani bwana. Ana huko Kiingereza tu. Mwanangu anataka kunitoa pumu. Kwa hiyo unajua kwa Kiingereza.
Mm.
Sasa decade hii tukitafsiri maana yake ni. Kwa hiyo wewe mwalimu wako atakuwa kumuuliza decade kwa Kiswahili ni nini?
Hapana, sijaenda mimi.
Hapana, nimesahau. Ila ninavyojua decade ni kipindi cha miaka 10.
Au labda ulitaka useme decoder wewe.
Hamna.
Sio decoder.
Decade hiyo hiyo.
Decade ni decade, sio decoder.
Sio decoder.
Decade ndio kipindi cha nini?
Cha miaka 10. Ndio.
Sasa mtu akisema muongo, wewe katika kichwa chako nini kinakujia haraka haraka?
Mm. Mdanganyifu.
Mdanganyifu.
Mm.
Na haina maana nyingine unayojua.
Huenda na maana nyingine ila mimi sifahamu. Ila najua mimi ni mdanganyifu.
Ndio muongo.
Ndio.
Tunaposema muongo mmoja, yani mdanganyifu mmoja.
Huenda ikawa hivyo.
Sema Abdurrahmani mwanangu, kama unapiga piga chenga hivi, kama unataka kukomboa kijiwe, ujue unakuja kuja ujue.
Ah. Hamna.
Bwana salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Umeteuliwa ujue. Abdurrahmani njoo bwana, wewe usikimbie. Wewe bwana, wewe kama unakuja kuja hivi. Bwana unaitwa nani?
Mimi naitwa Amani.
Amani. Abdurrahmani wewe Amani. Majina yana vina nini? Shikaji bwana hii. Sasa wewe unaposikia muongo mmoja katika akili yako nini kinakuja haraka haraka?
Miaka 10.
Ndio muongo mmoja. Sio uongo, udanganyifu.
Sio udanganyifu.
Muongo mmoja manake ni kipindi. Asante sana bwana, wewe umekomboa kijiwe sasa. Wewe umekomboa kijiwe. Umekomboa kijiwe bwana Amani, umepatia, tunakushukuru sana. Kwa hiyo katika eneo hili Abdurrahmani hajafeli pia. Abdurrahman njoo ndugu yangu njoo. Huyu alikuwa anakuja, sema yeye kapiga kwa Kiingereza. Decade si miaka 10 na decoder.
Ndio. Decoder kingamuzi.
Sawa. Kwa hiyo bwana Amani, bwana Africa TV tunakupa zawadi hii ya kalamu ili ukaandike vizuri vitu.
Okay.
Na bwana Abdurrahmani hii ya kwako wewe bwana. Au sio?
Shukrani.
Tunawashukuru sana. Ujue mmekitoa kimasomaso kijiwe.
Kijiwe.
Yani bila nyinyi hapa tungeenda kuwazungumzia vibaya. Tungeenda kuwateta nyinyi. Bwana asanteni sana, nashukuru. Na mpenzi mtazamaji, bwana da. Kweli bwana Amani, ofisi imekupendelea zaidi, imekupa zawadi nyingine kwa sababu wewe umepatia pakubwa bwana. Toa tu zawadi yako tuione, toa tu. Usiogope, mimi sing'ati. Naam.
Africa TV.
Africa TV bwana, kwako utakuwa.
Napatikana YouTube eh?
Utakuwa unaweka chai zako umo, uji kama juisi, maji, nini, kahawa, ni wewe.
Ah.
Sawa bwana.
Sawa sawa.
Haya bwana.
Asante sana.
Asante.
Haya.
Haya. Mpaka kufikia hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu. Kwa hiyo ndugu zangu, unaposikia muongo mmoja, maana yake ni kipindi cha miaka 10 cha mwanadamu kuishi. Miaka 10 ndio inaitwa muongo mmoja. Mpaka wakati mwingine ulikuwa na mimi Maulid Ali the Little Funny Guy, kuanzia kipindi Manyole mpaka Panda Janja, tafuta jinga tumia kwa nguvu na muda, niite minyama uzembe nkulumile miyangu dinyenyenza nsosobwe nsosobwe kulila kulondo kuvila kulondo samda yenyewe tojo mkulu wa wakulu ading'oka penina amna aliyepata.